Wako ni kizuri, lakini unatakiwa uwe makini sana. Kuna mstari mwembamba sana kati ya ubunifu na comedy, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukawa lengo lako ni kutangaza kitu fulani lakini ukawa unajidhalilisha, ama lengo lako ni kutangaza kitu fulani lakini ukawa unachekesha. Watu hawanunui. Sasa ni emoji zimejazana kwenye Instagram yako mama, wanacheka tu, jamani huyu jamani, ila wewe akili zako, anacheka lakini hanunui wala nini. Unajipushi, unafanya mpaka to the limit, lakini watu wanaona comedy, wanaona drama, wanakuwa kama wameshakuzoea. Ushahidi uko wapi ama feedback iko wapi kwamba kweli hizo bidhaa zinaenda zinanunulika? Kwa hiyo kuna watu wengine unakuta hata apigi kelele, anafanya ubunifu fulani tu uliotulia na watu wanaona, watu wanapenda kweli, watu wanauliza bei na wananunua. Lakini sisi kutuonesha kwamba unapaka barabarani ndio unataka kutuonesha nini? Kwamba nikipaka mafuta yako barabarani sigongwi na magari au nini kinatokea? Kwa sababu lengo la promo yako ni mimi nijue bidhaa yako inatibu nini ama bidhaa yako inafaa kwenye kitu gani. Sasa ni changamoto kwa kweli. Sasa hivi ujichetuaji umekuwa mwingi sana, hamna mtoto, hamna mtu mzima, hamna binti wala mzee, kila mtu anajichetua. Wanafanya zile challenge, sijui mara mtu eti sijui gari inaruka inataka kuanguka na yeye ndo anaonekana kama anaanguka nayo fulani, anajibilingita sarakasi ki, mwingine anafanya mara sijui ana